Yaani mama, wewe ndo umekosekana katika hiyo mazishi. Yaani ungeona mke wangu Hadija amelia, amelia. Na wewe uliomboleza hapa nyumbani, najua mama, na mimi nimelia. Mama nimelia. Mama Hadija ameondoka. Mama Hadija ameondoka, mkwe wangu mpenzi. Unajua mama Hadija, nilioa bwana, nilioa mama, nilioa. Hata ukisema nini, lakini mama yangu nakujua we una kijiba mama yangu, yani una kijiba. Ulikuwa unaona wivu nikiwa na Hadija, eh? Unakuja kunifata chumbani, unanivamia vamia kama mvamizi, unamwamsha mke wangu usiku wa manane.
Nakwambia we nyang'au, kifo kinakuita, kifo kinakuita. Bili, Bili, iko kifo ambacho unakitengeneza mwenyewe. Bili, sikiliza nikwambie mwanangu, mimi mama yako ni mzee namna hii, lakini sijawahi kunywa pombe za upumbavu namna hii kama ambavyo unakunywa wewe. Yaani eti unaniambia nini? Nilikuwa namuonea aibu, sijui nilikuwa namuonea wivu Adija. Adija gani? Adija gani? Hivi wewe Bili, nikuulize, mimi mama yako na uzee wangu huu, eh? Uzee wangu huu sijawahi kuwa mpumbavu kama ambavyo uko wewe, na wanawake zako wote ni wapumbavu. Hujawahi kuwa na mwanamke mwenye akili timamu hata mmoja. Bili, kuna kitu ambacho unajitafutia ambacho ni bomu unalipika, litakapolipuka utalipuka na wewe. Mimi nimeshafunga mkanda hapa tumboni nzae, kwa sababu nimeona sasa hivi unisikilize tena. Unakunywa pombe, si ndio? Shangilia pombe.
Tatizo mama yangu, una makasiriko, ndio maana yani wewe uko hivyo tu kila wakati, una rafiki uko kama mchawi tu, unakaa mwenyewe mwenyewe mama, yani weza kuakilia wewe aulini makasiriko tu. Yani ningepata mke kama wewe mama, nisingewa yani kabisa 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 mama, yani wewe yani ni yani hadi sura yako imekaa makasiriko. Wewe ungepewa jina la makasiriko ungependezana nalo tu mama, nikwambia yani huko ba sasa nilipokutana na watoto wazuri, yani ni wanene mama. Mama unasema nakufa mama, nakwambia wacha nile raha za dunia. Hii pombe ni tamu, pia ni tamu. Yani ukianza kufungua kile kizibo tu, yani kuna kitu cha baridi kinashuka hapa.
Pia ni tamu, sio? Pia ni tamu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie we mtoto, usiniletee lawama na balaa katika nyumba yangu. Hii nyumba sio ya kukaa watu wa ajabu ajabu wala magumbaru wanatoka huko wanakojua wenyewe, wanakunywa mapombe kama wamechanganyikiwa. Bili, nilikupenda sana, wewe ni mtoto wa pekee. Tulikuwa tunakaa hapa tunaongea kilugha kimoja na tunaelewana. Bili, tokea umeanza kumjua baba yako na kuanza kuongea vizuri na baba yako, haya matatizo yote ambayo uko nayo yanatokana na baba yako. Hivi Bili, nikuulize, unataka kufa? Unataka kujiua, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, kuna kamba ile ya ng'ombe, ile ya ng'ombe ile ngumu kabisa, unaweza ukaanza kujitundika na kuondoka. Unafikiri kwamba mimi nitalia? Nitalia siku mbili tatu tu, alafu nitanyamaza. Nitanyamaza kama walivyonyamaza watu wengine. Tena siku nyingine, na usiniletee kisirani katika nyumba yangu. Huko ulikotoka ukanywa hayo mapombe ambayo umekunywa, ukaoke, utoe iko kisirani hapa kabisa. Wacha nirudi tu kwa mama mkwe, japo najua maisha yatakuwapo magumu, ataniona maskini kwa sababu nimeenda na kurudi, lakini bora tu nirudi. Na ningeondoka na chochote katika ile nyumba, lazima angenitoa na angejua kwamba naondoka. Pendo, maisha yamenishinda, mwanaume ameondoka, sijui amempeleka wapi, kwa sababu basi hata ningemwona pale kwa mama mkwe, sijafanikiwa kumuona. Ina maana wamemuondoa pale. Naishije katika hiyo nyumba? Sina hata 100, sina senti 5, nitaumbuka, nitatupwa nje na vile viroba vyetu kama jamani, kama mchawi. Wacha tu nirudi kwa mama mkwe nikatukanwe we, lakini nitakuwa na sehemu ya kukaa. Jamani, huyu Peter kweli ni wa kunikimbia kipindi cha matatizo kama hiki. Kwa nini hakukaa na mimi? Hata kama nilizidi, angepaswa kunisamehe. Mimi ni mke wake, eh? Kweli jamani, akaniacha kule, mama mzungu ataniua, eh. Mjomba, unaweza ukaendelea kukaa na mimi, Najua mjomba utamkumbuka sana dada yako, lakini sina la kufanya mjomba. Mama aliamua kuchukua uamuzi mkononi, sijui ni kwa sababu gani, lakini yote hayo tumwachie Mwenyezi Mungu. Hatuna namna, sina njia ya kuweza kufanya kitu chochote wakati yeye ni mtu mzima na alishaamua la kuamua. Mjomba, najua unajiuliza kwa wakati huu, je, nitakurudisha? Hapana, mimi mwenyewe nataka uendelee kukaa. Hata ikiwezekana shangazi naye akitaka kuja kukaa ni sawa. Nitakuwa mpweke sana nikikaa mwenyewe, na siko tayari kuweza kuendelea kukaa mwenyewe, kwa sababu katika kipindi hiki kigumu nahitaji watu wawe karibu yangu, hata tupige stori, tuongee mawili matatu, nitafarijika. Lakini kama utaona pia unataka kwenda nyumbani kwako, siwezi kukuzuia mjomba wangu.
Hapana mjomba, sitaki kwenda mahali popote. Mjomba, naenda wapi? Mimi nimeshazoea maisha ya mjini. Hata mimi mwenyewe nikikaa mwenyewe nitajisikia upweke mjomba. Bora tukae wote hapa. Yaani tukisikia uchungu tunaenda kumsalimia Mama Hadija tu pale makaburini, basi tunarudi. Lakini mjomba, sikiliza nikwambie, usinielewe vibaya mjomba, tunatakiwa tukachape lile kaburi. Mama yako mjomba, mama yako ameondoka, hakutakiwa kujiua, alitakiwa afe tu kwa mapenzi ya Mungu. Hivi alivyojiua ni radhi na balaa amewaachia watu. Unajua watu wanaweza wakajiua, wakamfata Mama Hadija, yani mautamu utamu yote haya ya dunia kweli ameacha. Mama Hadija kuna kitu kitakuwa kimemtatiza katika akili yake. Si unakumbuka kipindi kile alipungukiwa na akili eh? Itakuwa kuna kitu tu kitakuwa ndani yake, mi nakwambia tena.
Mjomba, ukachape kaburi la mamangu? Kwa sababu mjomba, achana na hizo mila. Hizo mila ni mila potofu. Unaendaje kuchapa kaburi? Mjomba, hebu achana na hayo mambo bwana. Nimekuwa nikikusikia mara nyingi ukiyaongelea. Hakuna mtu ambaye atajiua. Mjomba, hautojiua. Maisha hata ya kukufikisha wapi mjomba? Pambana na maisha. Hautakiwi kujiua. Kujiua sio suluhu. Unafikiri kujiua ni suluhu? Mjomba, una familia tena nzuri tu, watoto wa kupendeza. Iwaje ujiue mjomba wangu? Mimi siwezi kujiua. Nijiue kwa sababu gani? Hata nikate tamaa kiasi gani, lakini bado maisha ni mazuri. Leo inaweza ikawa mbaya, kesho ikawa nzuri. Mjomba, hizo mila potofu hapana mjomba, hapana kabisa.
Sio kwa ubaya mjomba, nilikuwa namaanisha katika mila za kwetu mtu akijiua ni lazima tumchape kidogo, na mama yako ulimkimbiza hospitali haraka haraka, hatukufanikiwa kumchapa mjomba. Mimi naogopa kuja kujiua bwana mjomba, naogopa jamani, mimi najiuaje eh? Yaani nimevumilia shida zote kuanzia nikiwa kijana mpaka sasa hivi, alafu nije nijiue mjomba na wewe. Mimi nilishangaa Mama Hadija kwa nini alijiua wakati amevumilia na wewe tokea ukiwa mtoto. Sasa hizi mtu mzima na mapesa unayo, alafu akajiua. Mama Hadija ni mwenda wazimu. Mama yako alikuwa alipungua. Mimi siwezi, siwezi nakwambia. Alafu mjomba, Wale watu walikula chakula kingi bwana, tungewatolea kidogo kidogo, wewe ulikuwa unatoa yote tu. Leo tunakula nini?
Kweli mjomba, unawaza chakula wakati mamangu amelala pale kaburini? Mjomba, chakula ni mavi. Chakula hiki unakula na baadaye unasikia haja unaenda chooni. Mjomba, utakula, mbona utakula na kuacha? Wacha hayo mambo yako, wacha watu wale. Kuwa mkarimu, wametusitiri na wametusaidia kumsitiri mama yetu. Mjomba, dada yako amestirika vizuri kwa sababu ya hao watu ambao wamekuja hapa nyumbani. Ulitaka niwaache na njaa? Mimi siwezi mjomba. Mjomba, sikulelewa na kuzaliwa na roho ya namna hiyo. Nimelelewa na roho ya ukibinadamu kidogo mjomba. Sawa mjomba? Usijali. Nitaagiza chakula kitakuja. Utakula mjomba. Mimi hata appetite sina. Nataka niende ndani tu nikapumzike. Nashukuru mjomba kwa kila kitu. Nashukuru mjomba kwa kuwepo.